Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimetoa waraka kwa waandishi wa habari ambapo wametaka ufafanuzi juu ya matukio mbalimbali yanayoendelea nchini ikiwamo kukamatwa kwa mwandishi wa habari za uchunguzi Erick Kabendera na kifo cha afisa wa Wizara ya Fedha. Katika taarifa yao hiyo inayosomeka, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kinazitaka mamlaka za kiserikali hususan jeshi la polisi nchini kutoa taarifa zinazoondoa utata unaozunguka matukio mawili, lile la kifo kinachoonekana kuwa na utata cha afisa mwandamizi wa Wizara ya Fedha Mhandisi Fedha Leopold Lwabaje na kukamatwa kinyume na taratibu za kisheria mwandishi wa habari za kiuchunguzi Erick Kabendera, ambayo yametokea kwa kufuatana. Kwa mujibu wa taarifa kupitia vyombo vya habari na njia zingine za upashanaji habari, kabla ya mwandishi Lwajabe kukutwa akiwa amekufa huku mwili wake ukiwa umening'inia juu ya mti huko Mkuranga, Pwani, kumekuwa na mazingira yenye utata mkubwa yakihusisha kutoweka kwa siku kadhaa kisha akaonekana, ambapo tukio hilo lilikuwa likifanyiwa uchunguzi na jeshi la polisi, na hata siku alipotoweka tena mara ya mwisho kabla hajakutwa akiwa amekufa alikuwa anaelekea polisi kwa ajili ya mahojiano. Mbali ya mazingira hayo, kuna maswali mengi ambayo yanafikirisha kuhusu kifo cha Lwajabe ambayo jeshi la polisi linawajibika kuyafanyia uchunguzi na kuhakikisha ukweli unajulikana. Pamoja na tukio hilo la mhandisi Lwajabe, tunahitaji jeshi la polisi nchini kutoa taarifa isiyoongeza mkanganyiko kuhusu swala la kukamatwa kinyume na taratibu za sheria kwa mmoja wa waandishi wa habari waandamizi nchini Erick Kabendera, ambaye amekuwa akifanya habari za uchunguzi akiandikia vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi na kimataifa, ambapo tukio lake limegubikwa na mazingira yenye dalili za uhalifu unaopaswa kukemewa na kupingwa kwa nguvu zote. Majibu kuhusu utata wa namna ndugu Kabendera alivyokamatwa yaliyotolewa na leo na jeshi la polisi kupitia kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam mbele ya waandishi wa habari yameongeza shaka zaidi na hayawezi kuhalalisha matendo hayo yaliyotanguliwa kukamatwa kwake, ambayo yalihusisha mawasiliano yake ya simu kudhibitiwa kabla ya watu waliokuwa na silaha ambao walijitambulisha kwa maneno bila kuonesha vitambulisho kuwa ni polisi. Wakachukua simu yake pia ya mke wake, na imedaiwa zaidi kuwa watu hao walichukua simu za watu waliokuwa jirani waliojaribu kupiga picha tukio hilo. Ni muhimu sana jeshi la polisi likatoa taarifa zinazobainisha ukweli kuhusu matukio hayo ambayo yanazidi kudhihirisha kuwako mwenendo wa matukio ya kiukoaji mkubwa wa haki za binadamu na sheria za nchi. Jeshi la polisi linapaswa kutambua hisia za wananchi wanaofuatilia utata unaogubika matukio hayo mawili kuwa yana uhusiano na kazi zao wanazofanya, kwa maana Eric mwandishi wa habari za uchunguzi na Leopold Mulwajabe ambaye hadi mauti anamkuta alikuwa ofisa mwandamizi Wizara ya Fedha na Mipango, akisimamia kitengo cha miradi ya maendeleo ya Umoja wa Ulaya, Wizara ya Fedha ya Mipango, hali ambayo inaongeza unyeti wa umuhimu wa umma kujua undani na ukweli wa matukio yaliyowakuta. Taarifa imetolewa Jumanne Julai 30, 2019 na Tumaini Makene, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya CHADEMA. Lakini pamoja na hayo, itakumbukwa kwamba jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kupitia Lazaro Mambosasa limetoa ufafanuzi kuhusiana na tukio la mwandishi huyu kukamatwa, na akaeleza wazi kwamba hajatekwa kama baadhi ya watu wanavyopotosha, bali anashikiliwa na jeshi la polisi kwa sababu hizi ambapo kamanda anazitaja hapa.
Kukamatwa kwa mwandishi wa habari. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linamshikilia mtu mmoja anaitwa Erick Kabendera, umri wake miaka 39, mkazi wa Mbweni, mwandishi wa habari, na anashikiliwa kwa mahojiano. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 29 wa 7 2019 mtuhumiwa alikamatwa nyumbani kwake na jeshi la polisi baada ya kukataa wito wa jeshi la polisi. Aidha, mwandishi huyo awali Aliandikiwa barua ya wito kupitia polisi kwa ajili ya mahojiano, lakini alikaidi kutii wito huo. Ndugu waandishi wa habari, niseme utii wa sheria bila shuruti ni muhimu sana ili kuzuia matokeo ya kukaidi wito halali unapokuwa umetolewa. Kila mmoja akazingatia kutii sheria na sheria, kutii sheria za nchi, lakini kutii pia wito wa mamlaka zinazohusika kutasaidia sana kuondoa misuguano ambayo si ya lazima. Kwa kuwa jeshi la polisi pale tunapomuita mtu kwa hiari afike, alafu akakaidi, sisi tunachokifanya ni kutumia mamlaka tuliyopewa kisheria kumwezesha sasa kutii. Ameshindwa kutii mwenyewe kwa hiari, basi sisi tunamwezesha atii, na ndicho kilichofanyika. Baada ya kukamatwa mwandishi huyo, tumesikia taarifa mbalimbali kutoka kwa wakada mbalimbali kwenye jamii na wengine waandishi wa habari wakiendelea kusema mwandishi huyo ametekwa. Niseme kuwa mwandishi huyo hakutekwa, aliitwa, lakini kwa ujeuri akawa amekaidi kutii wito huo. Sababu pia ya kuitwa ni kuhusiana na utata wa uraia wake. Jeshi la polisi linaendelea kupeleleza likishirikiana na uhamiaji, maafisa wa uhamiaji, ili kuhakikisha kwamba lile ambalo tayari anatumiwa nalo linawekwa mezani kwa yeye kuprove au kuhakikishia hao wanaoendelea kumhoji kwamba ni Mtanzania. Na ni rahisi tu kuthibitisha hilo, ni pale atakapotoa vielelezo mbalimbali ambavyo vitalithibitisha hilo. Lakini kwa kuwa yeye mwenyewe ana mashaka, akakataa kutii wito aliopewa, sasa tumemwezesha, tunaye, na taratibu nyingine zinaendelea za kiupelelezi. Kwa hiyo nitake tu kupitia kwenu, najua ni mwandishi na mlikuwa na interest sana ya kujua kulikoni. Hakutekwa, alikamatwa, na wakamataji ni sisi jeshi la polisi, na yuko mikononi mwetu na yuko salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na niseme tu kwamba tusiwe watu wa kusikiliza maneno sana mtaani. Watanzania wamekuwa ni wepesi sana wa kuanzisha mambo, kubuni mambo, lakini kuleta mambo ambayo yanazua taharuki na wakati fulani kupotosha ukweli. Na mara nyingi wanafanya hivyo kwa interest binafsi, matakwa binafsi. Wanafanya hivyo ama kumfurahisha mtu fulani ama kutaka kupakazia chombo au mamlaka ionekane kwamba inatenda kazi chini ya kiwango. Niwaambie tu kwamba wanasayansi walisema usipofanya research huna sababu ya kusema. Manake unachokisema huna uhakika nacho. Ni vizuri ukafika ukauliza mamlaka husika, alafu ukapewa maelezo ambayo ni ya kina.
Hali kadhalika waandishi wa habari walipomuuliza Kamanda Lazaro Mambosasa kuhusiana na tukio la kifo cha Leopold Lwajabe, Kamanda Lazaro Mambosasa ametoa majibu haya. Mwisho, usisahau kutupa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
La mwisho kwanza, mimi sio msemaji wa mkoa wa kipolisi tena kanda maalum ya Rufiji. Kuna Kamanda Onesmo Lyanga ambaye ni Senior Assistant Commissioner wa polisi kama nilivyo mimi. Na wote mlionipigia niliwaambia, tukio limetokea huko, ulizeni kule mtapata majibu sahihi. Sasa kuja kuniuliza habari za mkoa mwingine, tena mkoa wenye ma-RPC wawili Pwani na Rufiji, nitakuwa naonewa. Hilo muulize msemaji wa jeshi ambaye ana coverage ya nchi nzima. Lingine umeuliza nini?
Kuhusiana na uuaji raia.
Aha, umeuliza kwa nini polisi safari hii wanashughulika na hiyo. Jamani, naomba muelewe, jeshi la polisi Tanzania Chini ya sheria yake, sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322 imetupa mamlaka sisi ukamataji wa makosa yote, usimamizi wa sheria zote za nchi. Tunachokifanya sisi tunapokamata, kwa sababu kunakuwa na idara ambayo inashughulikia kosa pekee lile, tunawachukua washtakiwa tunawapeleka. Tumekuwa tunafanya hivyo mara nyingi, tunakamata wahamiaji haramu, na leo tumetoka pale tukiongelea illegal human trafficking, kwamba jeshi la polisi ni wadau, tunakamata alafu tunawafikia mahali kama ni swala la uhamiaji tunawaita wenzetu tunapatia. Lakini swala la rushwa kuna PCCB ambapo kuna director anayeshughulikia masuala ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini. Lakini kifungu cha 104 cha Police General Orders kinaelekeza kwamba rushwa ni kosa ndani ya kanuni za kudumu zinazoongoza jeshi la polisi. Kwa hiyo tunapokamata, badala ya kuhangaika nalo tunapeleka PCCB ambao wao wanashughulikia kosa hilo tu. Kwa hiyo nikikukamata na kosa lolote usije ukanihoji, nasimamia sheria za nchi, ni kazi yangu mimi, ndio kiapo changu. Lakini katika yote, dhima na madhumuni ya jeshi la polisi kusimamia maisha ya watu na mali. Sintaacha Mtanzania bila kumgusa ambao naona kwamba ama sheria inakiukwa ama maisha yake yanataka kuingizwa hatarini. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tuna uwanja mpana mno kuliko vile ambavyo unaweza kufikiria. Swali la mwisho pale.
Ambacho kitaendelea na je, tunaweza tukaona tofauti na yale ambayo yametokea nyuma?
Hamuyaoni na nani? Sema siyaoni. Acha kunishirikisha kwamba na mimi siyaoni. Mimi nayaona na wengine wanayaona, wewe ndio huyaoni. Na njia pekee ya kuona ni kuja kwenye meza ili uje upate data hizo kama kweli kuna sababu ya hilo. Na ndio maana nasema nyie waandishi ni wataalamu, tunaheshimu sana tasnia ya habari, lakini kwenye hii habari nako tumevamiwa, ndio maana mambo hayaendi vizuri. Kuna wengine wa design hii lakini ni waandishi, lakini ukiwafuatilia wamevaa uandishi kama huyu bwana alivyovaa uniform. Hebu tuheshimu taaluma, tusiishi kwa hisia. Ukija kwangu njoo na swali, mimi nitakuandalia zile facts and figures, nitakupa takwimu, lakini ukweli wa jambo. Na mimi nikikupa hilo ndo final na conclusive, kwa sababu mimi ndo mpelelezi na mimi ndo nayatunza haya. Sasa ukitaka kwenda kumsikiliza mtu mwingine mtaani, ni rahisi atakupotosha. Na hilo ndo nawaasa kwamba tuache habari za mtaani. Habari za mtaani zinaua taaluma yenu. Manake watu wanasikiliza hata kwa mtu ambaye wanajua hawezi kuwa na source ya information husika, lakini wanauliza na wanamsikiliza na wanaamini. Sasa huko ni kupotosha. Tuje kwetu tuwape ukweli wa mambo. Swali la mwisho.
Naitwa Isabella Malisa, natokea Zanzibar.
Haya.
Nilikuwa nataka kufahamu utaratibu wa kuhojiwa mtu uraia wake. Mara nyingi tumezoea ni kwamba wanafanya uhamiaji. Kwa nini safari hii jeshi la polisi ndio limechukua hatua hizo za kumhoji uraia huyu Erick Kabendera? Lakini la pili ni swala la mtumishi wa Wizara ya Fedha ambaye alikutwa.
Kamatwa. Anajulishwa anayekamatwa kwa kosa lililotenda. Swala la ndugu linafuatia tu pale ambapo amefikishwa kituo cha polisi, mashtaka ameshafunguliwa, watu wana access ya kujua hapo, wanafuatilia kwa ajili ya kuwajulisha wanandugu, lakini si matakwa ya kisheria. La pili, kwamba kuna watu tunashindwa kuwashughulikia. Hatujashindwa, na kwamba wanatupakazia, wanajipakazia wenyewe. Na ndio maana naendelea kusema waandishi na nyie msiwe kundi hilo la uzushi, la kuanzisha mambo ambayo huna uhakika nayo. Ukiulizwa na wewe unasema na mimi nimesikia, nimesoma na mimi kwenye mtandao. Sasa kama source ni jeshi la polisi, nenda jeshi la polisi wakupe ukweli wa mambo, badala ya kuanza kuishi kwa hisia, alafu unaishi kwa kusikia, lakini unaishi kwa mambo ambayo wewe mwenyewe huna uhakika nayo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Haya, maliza mwenyewe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.